Nafahamu kwamba ni usiku wa unachezaje, msanii Great leo akiwa na release EP yake, na of course kuna mambo mengi ambayo yametokea hapa tumeyashuhudia. Tumetoka kumtizama na kumsikiliza meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto ambaye ndio mgeni wa heshima, lakini Suleiman Kidunda tulikuwa tuko naye pamoja na washikaji wengine wengi ambao wametoa backup support kuelekea usiku huu. Tuko na star wa Tanzania, mmoja kati ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini celebrity icon pia anaitwa HARMORAPA, amekuja kwa ajili ya kutoa backup support kwa msanii ambaye anaitwa Great. Bana HARMORAPA, mambo ni vipi?
Jobless, jobless, niambie.
Fresh kabisa, sio?
Ya mnyama mwingi.
Watu wengi wamekuwa surprised sana kuona katika eneo hili leo. Wakati unaingia shangwe zilikuwa siku nyingi sana. Unahisi sababu kubwa ni nini?
Mimi siku zote always ni mnyama na siku zote mimi ni mtu wa mtaa waga napendwa na kila mtu, yaani ukinichikia mimi unapata zamu. So kwa hiyo niona na kwa nafurahi mimi popote napotoa na kuaga hivyo, yani hamnaga yani unyonge, hamnaga watu kupoa, yani watu wanakuwa na wish yani ile mpaka hata wanibebe hivyo, ni unajua zile.
Yes.
Yeah.
Anyways, wakati Meya anazungumza amesema kwamba yeye ni mmoja kati ya shabiki yako mkubwa sana, lakini kitu ambacho anashangazwa na wewe ni kuto kutoa ngoma, lakini bado unakuwa kwenye mainstream, yani hautoi ngoma ambazo labda zinachezwa sana radio ama TV, lakini hata mtoto wa darasa la pili la tatu anamfahamu HARMORAPA. Kwanza ni kwa nini hautoi sana ngoma na kwa nini bado unaendelea kuwa kwenye mainstream wakati hautoi ngoma?
Always mnyama mnyama tu unajua. So kwa hiyo mimi sidhani ya mimi ngoma natoa kila mwaka, mimi lazima nitoe ngoma zaidi hata moja tatu, unaona. Sema Yasmini alipoongea tembea, mimi nimepokea fresh kwa sababu unajua ni meya wa jiji, mimi namheshimu, unaona, na namtegemea pia katika kazi zetu. So kwa hiyo alichokiongea sitaki niki nani sana, kwa sababu mi binafsi kila mwaka lazima nitoe ngoma zaidi ya mbili.
Ndio.
Hivi mwaka wenyewe nimetoa ngoma mbili, moja audio moja video, na hivi next week natoa ngoma nyingine.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Wewe kama mtangazaji, sijui labda unaweza ukaa social media yangu ndio unifuatilie ujue hata ngoma yangu mpya mwanzo.
Na kufuatilia, lakini unajua ile labda tofauti na wasanii wengine, labda Harmonize kwa mwaka anaweza kutoa ngoma zaidi ya 6, zaidi ya 7. Wewe uko tofauti, unatoa ngoma mbili lakini bado uko midomoni mwa watu. Hicho ndicho ambacho natamani wanatutazama wafahamu siri kubwa ni nini?
Always ambapo wewe unajua, ambapo unajua ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha Tanzania, unaona ni mnyama kana anapokuwa waga. So unajua unaweza ukawa unatoa ngoma afu ngoma ikashindwa kwenda, lakini ukafanya kitu afu kitu kikaenda. So ndio hicho kinachofanya kinazidi kuwepo mpaka today bado unaonekana kwamba huyu ni huyu handsome boy yule yule shome shome chotara albino sura mama mwezi.
Yeah.
Kuta watu wanapenda vitu vingi kutoka kwangu, unaona. Kwa hiyo ndio maana siwezi kupoa hata kama isipotoa ngoma mwaka mzima. Sasa mwaka mzima sijatoa ngoma. Unaona? Nakwambia mwaka umetoa ngoma mbili, ikija yes Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu, wiki ya Jumatatu haiishi naachia ngoma nyingine.
Okay.
Umeona? So iko hivyo.
Haya ni exclusive hiyo unaipata kupitia Bina TV pamoja na kwamba HARMORAPA ana release new lead single itakuwa ni next week. Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu Bina TV, lakini una subscribe YouTube channel ya HARMORAPA, unamfollow pia kupitia social networks zake Instagram pamoja na Facebook kama bado, ili uweze kufahamu ni ngoma gani. Leo tupo kwenye usiku wa unachezaje Great. Unazungumziaje usiku huu wa leo?
La kwanza ni usiku ambao pia umebarikiwa, unaona? Kitu cha kwanza, afu pili ukimzungumzia Great mimi ni mwanangu toka since day one, yani before mimi sijatoka, umeelewa?
Yeah.
Yes, Great mimi kipindi sijatoka tumelala wote ghetto moja, umeelewa eh? Amekuja ghetto kwangu tumegongeana, unajua ameshagongeana nguo zile jelo jelo zile buku za vocha, si unajua zile.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Yaani sio kwa yani ilikuwa ni mwana na yeye bado yani kama ndugu, yani wazazi wake mimi nawajua, wazazi wangu yeye anawajua, umeelewa?
Ndugu.
So kwa hiyo mimi hata nikienda kwa mama yake Great Nadeka kama kwa mamangu mzazi. Unaelewa mpaka kesho, japo na mambo mengi sijaenda sana wote, unajua. Kwa hiyo ni hivyo, Great ni kama ndugu yangu, damu yangu, unajua vile. Ni kwangu sana na mimi nilipofika mtaani ndipo naingia Vingunguti. Nimekuta Great ndo mimi unajua siku zote kama kwa panyarodi, rafiki yako atakuwa panyarodi. Unaona kweli?
Ni Great kwa sababu Mnyamwezi na nini?
Nyamwezi anaimba na nini nini nika uono kaanzia hapo, na yeye baada ya kugundua mimi naimba ndo tukashibana hapo na kwetu tukashibana mpaka today. So japo kuna muda tukaa, si unajua mambo ni mengi.
Yeah.
Yes.
Okay, Blaze, tumalizie labda mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako. Umesema next week una release ngoma yako mpya. Ngoma inaitwaje? Umezungumzia nini? Ta release video na audio au ni audio peke yake au ni video peke yake?
Siwezi kusema ngoma inaitwaje, because kuna ngoma kama tatu alafu bado ziko katika selection na management yangu, umeelewa? So kwa hiyo ya
Bado yani hamjaamua so far mpaka sasa kwamba ni okay, sawa. Mimi nikushukuru sana. Labda cha mwisho ambacho natamani kuwaambia mashabiki zako.
atakwambia tu kwamba mnyama Great G nini Mwang'ole msalamu fulani anaongea sana, namjua kuliko mtu yote ambaye anamjua, unaona kwa hapa ni so. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ameachia hii hapo EP yake ngoma, unaona EP yake ya unachezaje, so watu wa support kununua kama hivyo CD flash nini. So kwa hiyo na ni mwana ambaye mimi binafsi namkubali mpaka umeniona hapa, ni kwanza mwenyewe mbishi, huwezi ukanikuta tu sehemu yani ujue ya licha sehemu kawaida, nitakata sehemu ya kawaida, lakini je, wewe ni nani?
Yeah. Yeah, kabisa katika sehemu za kawaida, yes.
Unaona, huwezi ukaniita mimi mwingine, kwa mfano unaniita hata hapa mtu mwingine sikujui, siwezi kuja, umeelewa? Lakini wewe kama tegemea ulikuwa ni nani, kama ndugu family nini, hata ukiita chochoroni mimi nitakuja bro, ili mradi tu tunapitika na yaani tunasafiri hapo utanifikisha na utanifikisha.
Yes.
Hivyo kwa hiyo kitu kitambo sana, ni story ndefu, nikisema nikupe story tutakesha, lakini tumsupport maana mimi nimekuja kumsupport today, so na imani nitamsupport kwa sababu mimi nishatangulia zaidi, so nitamsupport yani binafsi nitamsupport pale ambapo mimi naweza kumsupport mwenyewe pia.
Chakesha hapa. Yeah.
Kama hivi amefanya jambo kubwa sana, sio jambo dogo, unaelewa?
Yeah. Kabisa.
You understand? I got you.
Yeah.
Great G.
Anaitwa HARMORAPA, ametoka kumtizama na kumsikiliza. Tumekuwa na time nzuri zaidi, tumepiga naye story mob. Kumbe ametuambia bana, yeye na Great ni washikaji kindakindaki way back in time. Najua zile naweza kuhisi tu kwamba labda sasa hivi, na tumejifunza kitu kupitia HARMORAPA kwamba yani yule damu yako, yani ile sisi day one utakiwi kumtupa, yani haijalishi wewe uko wapi na una nafasi gani, au sio bana? Blessing nyingi na tukatakia kila la heri katika ngoma yako mpya ambayo una release next week. Of course pia ikitoka basi tutatoa backup support nyingi zaidi katika hilo, ama vipi? Endelea kutufuatilia, usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, pia unaacha comment, afu maisha pia yanaendelea. Mimi naitwa Scorpion 11, as I told you, ciao.